Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kupitia nafasi ya trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na taarifa ambayo inahusu wasanii wetu ambao wanafanya vizuri kutoka hapa Tanzania. Kuna taarifa ambayo inamhusu msanii Marioo kwa sasa inasemekana anaweza kawa ndo msanii anayefanya vizuri kuliko wasanii wengine wote ambao mnawafahamu. Kuna vigezo ambao vinampelekea mpaka niseme hiyo kauli kwamba kina Diamond, Rayvanny, Alikiba, Harmonize, Marioo anawakimbiza kwelikweli. Na ukiangalia sasa hivi Marioo nyimbo zake ambazo kashirikishwa na zingine ambazo katoa mwenyewe basi zinafanya vizuri kwelikweli. Kijana ana moto wake, kijana anakimbiza kwelikweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa Marioo kaweza kuwakimbiza wasanii kama Diamond, msanii kama Alikiba, lakini msanii kama Rayvanny, msanii kama Harmonize kwenye upande wa Boomplay. Tunafahamu wasanii hawa, kwa mfano Diamond aliweza kutoa albamu yake, lakini sio albamu by the way, ilikuwa ni EP. Yeye EP yake ambayo ilikuwa inaitwa First of All, ilikuwa na nyimbo kadhaa. Lakini pia Harmonize aliweza kutoa albamu yake inaitwa Made for Us. Lakini pia kuna Mbosso aliweza kutoa album ambayo inaitwa ilikuwa ni EP by the way, ile ilikuwa ni EP, ilikuwa inaitwa Kani EP. Lakini pia kuna Rayvanny aliweza kutoa Flower 2 EP. Pia Alikiba aliweza kutoa Only One King album. Sasa kwenye upande wa Boomplay wasanii hawa wote wamekalishwa na Marioo ambaye aliweza kutoa yeye EP yake ambayo inaitwa The Kid You Know, ambayo imetoka hivi karibuni, na wasanii hao wote amewazidi streams kwenye upande wa Boomplay. Marioo amewakimbiza kwenye albamu na EP Boomplay. Hapa huenda mambo yakawa mazuri kweli kweli kwa Marioo kwa mwaka huu na mwaka unaoendelea, kwa mwaka unaokuja, kwa sababu kijana anakuja kwa kasi kweli kweli. Sasa taarifa inasema kwamba huenda debut album ya Marioo, The Kid You Know, ikawa ya kwanza kwa waimbaji wa Bongo Flava kufikisha streams milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay. Albamu hiyo yenye mikwaju 17 ndio ambayo inakimbiza kwa sasa katika mtandao huo kwa kufikisha streams au wasikilizaji zaidi ya milioni 98 tangu itoke kwenye siku ya maadhimisho ya miaka 61 uhuru wa Tanzania Disemba 9, 2022. Albamu yake imetoka Disemba 9, 2022. Hizi hapa ni baadhi ya albamu na extended playlist ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia Boomplay Music mpaka leo. Ya kwanza ni ya kwake Marioo, The Kid You Know, ikiwa na streams milioni 98.7. Lakini pia ya pili ni First of All ya kwake Diamond Platnumz, yeye akiwa na streams milioni 96.4. Maanake wasikilizaji ambao wamesikiliza nyimbo ile pia Diamond kwenye upande wa Boomplay ni milioni 96.4. Lakini The Kid You Know ya kwake Marioo, ambayo yenyewe ilitoka mwezi wa 12, mwishoni mwishoni kabisa kuelekea Januari, ikiwa na wasikilizaji milioni 98.7. Made for Us ya kwake Harmonize ikiwa na streams milioni 80 kwenye upande wa Boomplay. Lakini Flower 2 ya kwake Rayvanny ikiwa na streams milioni 78.8 upande wa Boomplay. Lakini EP nyingine ni ya kwake Mbosso Khan, yeye ana streams milioni 68.6. Only One King ya kwake Alikiba ikiwa na streams milioni 63.1. Kwa hiyo Marioo amewakalisha hao wote wasanii. Namba 6 ikiwa inashikwa na Alikiba 63.1 millions streams au wasikilizaji kwenye upande wa Boomplay. Mbosso namba 5 68.6, lakini Flower 2 78.8 ya kwake Rayvanny, alafu Made for You, Made for Us ya kwake Harmonize 80, 96 Diamond, 98.7 ya kwake Marioo. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, hasa mashabiki wa WCB huwa wapendi kupata taarifa ya kwamba Diamond kazidiwa na mtu, huwa wapendi kabisa. Wanaanza kubisha kweli kweli.
Wasa kwamba za Platnumz zote zilikuwa mpya, ila za hao wengine wamechanganya na nyimbo za zamani. Marioo kati ya nyimbo zilizokuwa zishabeba streams awali, ongeni na fakti makolo nyie. Hawataki kusikia kabisa Diamond kapigwa chini. Wasema sawa, ila ikumbukwe pia Simba nyimbo zote zilikuwa ni mpya, ila ya Dogo na wenzake wameweka hadi zile walizowahi kutoa mwanzoni. Sijui mnaelewa? Wasema hizo streams zenyewe wamechanganya na nyimbo walizotoa muda kabla hajatoa album na bado ana streams chache hivyo. Wasema mzee wangu Kiba akalime nyanya tu, maana kwenye mziki ni kama vile mambo yameshamlemea. Hamna msanii hapo, EP nzima kashindwa kuwa on trending hata wimbo mmoja. Sema mnamkuza. EP nzima ilipotezwa na Mbosso kisa ya kumweka Paula Video Queen. Hana show nje ya nchi, hana tuzo. Diamond, Rayvanny, Harmonize wote huko Boomplay wapo na Golden Club. Sema huyo Marioo mnampa tu sifa, ila anazidiwa na Jay Melody tena mbali tu. Wasikwamba mwambieni pia alichanganya streams za wimbo kama DX naogopa usisahau hilo pia. Wasema tumwache kwanza Diamond pembeni kidogo. EP ilimsaidia Rayvanny kupata 200 millions streams. Albamu ilimsaidia Harmonize kupata 2 million mwaka huu. Yeye akatoa EP imemezwa na nyimbo moja ya Mbosso, hata trending hajaonja. Bora Jay Melody akitoa nyimbo aliyosaidiwa na Harmonize, YouTube hana hata nyimbo ya milioni 10 views. Wasema kwamba nyimbo zake zilikuwa ni za zamani. Albamu na nyimbo 17, EP na nyimbo 6. Akili ya kutaka zilingane streams unakuwa hujielewi. Ukumbuke Marioo ngoma kama mbili zilitangulia tena Mia Mall ikiwa na zaidi ya streams milioni 40 ndio akaja kutoa album, ila Mondi first of all miwa yote ilikuwa ni mipya na bado akamkimbiza kwelikweli. Ongezea kika tuzo za nje wala hana huyu msanii wenu, mnamkubali tu na kumpa kichwa, lakini hana usanii wowote, hana usanii wowote. Mimi nimemaliza na sitaki kuongeza chochote. Okay, mambo ni mengi, muda ni mchache bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja aki bless you. Waso simi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment.